Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mwaka mmoja wa waziri mkuu mpya wa Ethiopia ameleta mabadiliko makubwa, lakini changamoto ya ukabila bado ni moto. Bunge la Tanzania lapitisha azimio la kutofanya kazi na mdhibiti wa hesabu za serikali ya nchi hiyo. Mamia ya wagonjwa nchini Kenya wanaodaiwa kushikiliwa kwa kushindwa kulipa gharama za hospitali kuu ya Kenyatta waruhusiwa.
Nikiletewa ilikuwa na range around 700,000. Yeah. But hii mwezi nikiletewa sikutaka hata kuona. Sikutaka hata ni sijui nilitupa wapi, sikutaka.
Na katika michezo ni zamu ya mashetani wekundu kuvuruga jedwali. Watakapokutana na Wolves itakuwa nambari 3 au 5 kwa vijana wa Solskjaer. Wataweza kulipiza kisasi baada ya kufungwa katika mchezo wa FA.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anaadhimisha mwaka mmoja leo tangu kuingia madarakani. Katika muda huo amesifiwa kwa kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa na kiuchumi ndani ya nchi hiyo. Ameachilia huru pia mamia ya wafungwa wa kisiasa. Lakini kama anavyotueleza mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza, Bwana Abiy ameshindwa kutatua mizozo ya kikabila iliyosababisha zaidi ya watu milioni 2 kukimbia makazi yao.
Hapa kusini mwa Ethiopia, maelfu ya watu wamekuwa wakiishi katika hali duni katika kambi za muda. Katika miezi kadhaa iliyopita, familia nyingi zimekosa chakula cha kutosha na hawana makao wala huduma za afya. Etenesh Abebe alijifungua baada ya kukimbia makao yake miezi mitatu iliyopita kutokana na mapigano kati ya jamii ya Oromo na wenyeji wa kabila la Gedeo. Anasema kuwa yeye na mwanawe wana bahati kuwa hai.
Nilipojifungua hali ilikuwa ngumu sana. Kwanza tulikuwa tunafukuzwa na watu waliojihami. Nilikuwa navuja damu sana. Nilikuwa na mume wangu na alinisaidia kuzuia damu kwa nguo zangu. Imekuwa vigumu mno kuishi hapa na mwanangu katika hali hii.
Mapigano katika sehemu tofauti hapa nchini Ethiopia yametokana na mzozo wa mpaka wa muda mrefu, kung'ang'ania lishe ya wanyama na pia ushindano uliozuka tangu Waziri Mkuu Abiy Ahmed kuingia madarakani. Serikali ya Abiy imeshutumiwa vikali kwa namna imekuwa ikishughulikia suala la ukimbizi wa ndani ya nchi. Amezuru kambi moja pekee kusini mwa Ethiopia baada ya malalamiko mengi ya umma. Lakini licha ya hakikisho lake kuwa wote waliopoteza nyumba zao watapewa makao mapya, wengi hawajashawishika. Baadhi hata wanapinga pendekezo la kurejeshwa makwao bila kuthibitishiwa usalama wao. Huyu ni Fikri Asai, alikimbilia usalama wake baada ya watu wenye silaha kutoka kabila hasimu kushambulia kijiji chake na kuwaua watu wengi na kuwajeruhi wengine wengi. Mume wake ametoweka tangu shambulio hilo.
በጣም ነው የሚከብደው። በጣም ይከብዳል።
Ni vigumu sana kuishi hapa na watoto. Tulipokuwa nyumbani, watoto wetu walipata kila walichohitaji, lakini sasa hatuwezi. Maisha ya kambini magumu sana. Hatuwezi kurudi nyumbani kwetu. Utaishi vipi na mtu ambaye amemuua ndugu yake?
Mikutano ya amani kama hii kati ya wale ambao wamefurushwa makwao na viongozi wa serikali inaandaliwa katika maeneo tofauti, hasa katika mashariki na kaskazini, ambapo maelfu wameondolewa makwao na wananuia kuleta amani ili wengi ambao wamefurushwa kuweza kurejea maisha yao ya awali. Mwanzoni mwa mwezi Machi, serikali iliahirisha kwa mara ya pili shughuli ya kuhesabu watu iliyotarajiwa kufanyika mwezi huu. Alitaja sababu kuu kuwa idadi kubwa ya watu waliokimbilia makwao. Wadadisi wanasema kuwa waziri mkuu ana mengi ya kujifunza kutokana na mkasa huu.
You can hold
Inawezekana kuahirisha sehemu isiyowezekana kufanywa sensa na kuendelea kule inawezekana, kama tulivyofanya miaka 5 iliyopita katika maeneo ya Afar na Somali. Inakupa japo makadirio. Bila shaka hili siyo jambo la kulipuuza, na ndiyo kuna changamoto nyingi, lakini maisha yatakuwaje bila changamoto zake?
no challenge. You can't say life is worth living.
Waziri mkuu amepuuza shutuma anazoelekezwa akisema kuwa msaada wa kibinadamu umekuwa ukisambazwa katika maeneo yaliyoathirika huku mipango ya kuhamisha ikiendelea. Lakini kwa walionaswa katika kambi kama hizi bado hawana nafuu hadi hatima yao itakapobainika wazi.
Emmanuel Igunza, BBC, kaskazini magharibi mwa Ethiopia.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya mwaka mmoja wa waziri mkuu wa Ethiopia. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Dakika chache zilizopita, waziri mkuu wa Uingereza Theresa May ametangaza mpango wa kutaka Uingereza iongezewe muda zaidi wa kujitoa katika muungano wa Ulaya. Amejitolea kuketi chini na kiongozi wa chama cha upinzani cha Labour ili kutayarisha mpango ambao pande zote mbili katika bunge zingeweza kukubali. Bi May amesema kama haitowezekana kukubaliana, basi wangeweza kuchagua mipango kadhaa mbadala ya kuyafikisha mbele ya bunge. Wanafunzi waandamanaji nchini Algeria wamemtaka Rais Abdelaziz Bouteflika kujiuzulu mara moja, siku moja tu baada ya kutangaza kuwa atang'atuka madarakani mwishoni mwa mwezi huu. Mamia ya vijana wakiandamana katika mji mkuu wa Algiers wametoa wito kwa kundi la watawala walio karibu na rais pia kuondoka madarakani. Papa Francis amesema kanisa Katoliki lazima likiri historia yake ya mfumo dume na udhalilishaji wa kingono wa wanawake na watoto. Katika waraka wa kurasa 50 kufuatia mkutano wa mwezi mmoja kuhusu jukumu la vijana, Papa Francis amesema kanisa lilihitaji kuunda upya sifa yake miongoni mwa vijana au liwe katika hatari ya kuwa kile alichokiita jumba la makumbusho. Bunge la Tanzania leo limeamua kuacha kufanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini humo Profesa Musa Assad. Bunge hilo lenye wabunge wengi kutoka chama tawala lilipitisha azimio lililotolewa na kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge iliyowasilisha na kusoma taarifa kamili bungeni baada ya kumhoji mkaguzi huyo na kumtia hatiani. Kamati ya bunge imemtia hatiani baada ya kubaini kuwa kauli aliyotoa kuwa bunge ni dhaifu imedhalilisha bunge. Na kwa kifupi, hebu tutazame sakata hili jinsi lilivyoanza na kufika hapa lilipofika. Profesa Musa Assad aliteuliwa na Rais Jakaya Kikwete wakati huo kuwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ikiwa ni Disemba mwaka 2014. Profesa Assad alitumia neno udhaifu wa bunge alipohojiwa na televisheni ya Umoja wa Mataifa kuelezea sababu za kutofanyiwa kazi ripoti yake ya Disemba 2018. Januari mwaka huu aliitwa na kamati ya bunge ya haki, maadili na mamlaka ya bunge kuhojiwa kuhusu kauli yake hiyo. Leo Jumanne, bunge la Tanzania limeamua kuacha kufanya kazi na mdhibiti na mkaguzi huyu wa hesabu za serikali. Naam, tujaribu kulimegua sasa na kulimega swala hili kinaganaga kabisa. Tumlete mwanasheria hapa, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika ambaye pia ni wakili, Bi Fatma Karume. Karibu sana Bi Fatma Karume almaarufu kama Shangazi. Labda kwanza kulibainisha hili, bunge limeacha kufanya kazi na ofisi ya mkaguzi CAG au na Profesa Assad mwenyewe?
Well, hicho ndo hatujaelewa kwa sababu inaonekana kama vile wamemsusa Profesa Assad. Sasa Profesa Assad ni mtu binafsi, lakini wadhifa wake ni kuwa CAG. So hatuelewi kwamba wamemsusa yeye binafsi au wamesusa ofisi yake.
Naam. Na katiba inasemaje? Ukitizama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pengine majukumu ya ofisi ya CAG na majukumu ya bunge, wanafanyaje kazi kwa kifupi?
Kazi ya CAG ni kudhibiti na kukagua hesabu za serikali. Hiyo ni lazima kwa sababu serikali inatumia fedha za wananchi. Halafu yeye anakuwa kama watchdog. Kazi yake ni kutizama hesabu, kuzikagua, halafu kutoa ripoti. Kwa mujibu wa katiba, ripoti anaitoa kwa rais. Sasa kama rais hataki kupeleka katiba bungeni, anaipeleka ripoti kwa wabunge, na wabunge wanahitajika kuitizama hiyo ripoti na kuidebate hiyo ripoti bungeni ili kwa muktadha mkubwa na mpana wa Watanzania.
Lakini sasa tukiangalia hali ilipofika hivi sasa, kama bunge limesema halifanyi kazi na mkaguzi mkuu na tayari ile ripoti imekabidhiwa kwa rais, itakapopelekwa bungeni wabunge wataipokea au wataikataa kwa sababu hawafanyi kazi na CAG?
Unajua Salim, tatizo ni kwamba they haven't thought this through. Hawajaifikiria mpaka mwisho. Nafikiri mimi naona hii ni kama wanataka kumpa pressure CAG ili aresign. Lakini kama atakataa kuresign, ina maana kwamba wao wakikataa kutizama ripoti yake na kuidebate ripoti yake watakuwa wanavunja katiba.
Sasa kwa sababu haitoki moja kwa moja, sasa hivi iko kwa rais, ina maana itakuwa imewasilishwa na rais, sio kwamba wanamkatalia CAG moja kwa moja.
Rais chini ya katiba yetu, kwa sababu ripoti ya CAG ni anamkagua rais, anakagua namna rais anaendesha serikali na anavyotumia pesa za umma. Kwa hivyo kwenye katiba yetu waloandika katiba waliona kwamba inaweza fika hadi kwamba rais anakataa kuipeleka ile ripoti bungeni. Na akikataa kuipeleka bungeni, CAG anaweza kumruka rais aipeleke yeye bungeni mwenyewe. Sasa inaweza kuwa kwamba ripoti hii rais anaweza kuikataa kuipeleka bungeni. Hapo tutaona kama wabunge wanataka kusimamia haki za Watanzania ili kuitizama ripoti ya CAG na kutizama vipi rais na executive wametumia pesa za Watanzania, au wataendelea kususa.
Na hapo umetaja kuhusiana na CAG, pengine umedokeza pengine anatakiwa kujiuzulu, lakini kwa nafasi aliyonayo na katiba ilivyo, yeye hawezi kuondolewa madarakani na bunge hata na rais, sio?
Hawezi kuondolewa na bunge, hawezi kuondolewa na rais. In fact, rais kama anataka kumwondoa lazima aweke tume ya majaji wa Jumuiya ya Madola watatu, na akisha kutunga hilo tume, ni juu ya wao kuamua kama shutuma dhidi ya mkaguzi mkuu wa serikali ni zina mashikio au la, na wao ndio wana recommend kwa rais amuondoe au la. Sasa wakati tume hiyo inafanya kazi, rais anaweza kumsuspend, lakini hawezi kumuondoa mkaguzi mkuu. Kwa hivyo anaendelea kufanya kazi deputy mkaguzi mkuu, lakini hawezi kumuondoa. Halafu wakisha kutoa maelekezo yao au advice yao, ile tume kama inaamua kwamba hakuna tuhuma yoyote ilokuwa na mshiko,
Ndio.
mkaguzi mkuu lazima rais amrejeshe kazini. Na hapo mimi naona ikifika stage hiyo itakuwa aibu sana kwa rais.
Naam. Fatma Karume Shangazi, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Swala pana sana na refu, nadhani tungepata muda zaidi tungeweza kulizungumza kwa kina. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London.
Asante sana.
Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Huku waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed akiadhimisha mwaka mmoja tangu kuingia madarakani, amesifiwa duniani kote kwa kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa na kiuchumi, lakini baadhi wanamkosoa kwamba ameshindwa kutatua baadhi ya matatizo ya kisiasa na kibinadamu nyumbani. Bunge la Tanzania leo limeamua kuacha kufanya kazi na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad. Bunge hilo limemuona mkaguzi huyo na hatia ya kulidhalilisha bunge kutokana na kauli aliyoitoa kuwa bunge ni dhaifu. Hospitali kuu ya Kenyatta mjini Nairobi leo imewaachilia huru zaidi ya watu 250 ambao walikuwa wametibiwa katika hospitali hiyo lakini walishindwa kulipa matibabu hayo. Hata hivyo, maafisa wa hospitali hiyo wakitangaza kuwaachilia wagonjwa hao katika mkutano na waandishi wa habari wamekanusha kuwazuia wagonjwa hao kwa nguvu. Uamuzi wa kuwaachilia wagonjwa hao ni kufuatia uchunguzi wa shirika moja la habari nchini humo kufichua kwamba wagonjwa wamekuwa wakizuiliwa katika hospitali hiyo kwa kushindwa kulipia matibabu yao. Sylvia Chebet ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Vyombo vya habari nchini Kenya vimekuwa vikiripoti kuwa hospitali ya Kenyatta imekuwa ikiwazuilia wagonjwa wasiokuwa na uwezo wa kulipia matibabu yao. Lakini hospitali hii imekanusha madai hayo ikisema kuwa imekuwa ikiwapa makazi wagonjwa wasiokuwa na pahali pa kwenda na kwamba imekuwa ikiwapa fursa wale wengine ambao hawajiwezi lakini wanaweza kulipa polepole wakiwa nyumbani. Lakini wengi wa wale walioruhusiwa kuenda nyumbani leo hawana uwezo kabisa kulipia matibabu yao.
Beli ya kwanza nikiletewa ilikuwa na range around 700,000. Yeah.
But hii mwezi nikiletewa sikutaka hata kuona. Sikutaka hata ni sijui nilitupa wapi, sikutaka kuiona. Cause it was,
So you don't know how much?
Ni nyingi. Hata ni Mungu asante. Hiyo ni nyingi. Hata labda imefika milioni na.
Tulizungumza pia na mmoja wa wakurugenzi wa bodi ya hospitali hii ambaye anaelezea kuwa hali hii imelemaza pakubwa huduma katika hospitali hii, kwani imekuwa ikiachilia wagonjwa wengi tu ambao hawana uwezo kabisa wa kulipia matibabu yao.
Ile deni watu wanaacha hapa ni kubwa sana. Tangu mwaka wa 2003 mpaka saa hii, ile medical bill ama ile hasara hospitali imeenda ni ya 5.6 billion, na kuna wengine wengi tumeangalia tukaona kuwa hata wakikaa hapa mwezi moja, mwaka moja, miaka miwili hawataweza kulipa, na wote tumewaachilia kwenda nyumbani.
Ni Stanley Kamau huyo afisa wa hospitali ya Kenyatta akikamilisha taarifa ya Sylvia Chebet. Jakarta ni mojawapo ya miji yenye shughuli nyingi zaidi duniani. Safari ndani ya mji huo inakuwa ngumu. Dereva mmoja wa bajaji ameamua kustaafu na kugeuza bajaji yake kuwa maktaba. Waziri Hamsini anatueleza.
Sitino Hadi anayefahamika zaidi kama Kino ni mtu aliye na ajenda muhimu. Alikuwa anafanya kazi ya teksi mjini Jakarta, lakini sasa anataka kupanua akili za watu. Amegeuza bajaji yake kuwa maktaba tamba, na hasa analenga akili za vijana.
Nilipoanza, sikudhani kuwa naweza kuwavutia watoto wengi hivi. Lakini baada ya miaka mingi ya kuzungusha bajaji huku na huku, nilianza kuona faida yake. Nilijiambia kuwa nakaribia kustaafu, kwa hiyo ni afadhali niwe mtu mwema. Nilitaka kuwasaidia watu.
Bajaji zilikuwa maarufu sana mjini Jakarta. Kwa miaka mingi zilizagaa katika mabarabara, lakini hazikuwa salama na pia ziliongeza uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo serikali ilizipiga marufuku. Mpango wa Kino kutumia bajaji yake kama maktaba ni kati ya juhudi nyingine nyingi zinazofanywa kuwavutia watoto wa Indonesia kupenda kusoma vitabu.
Perilaku minat baca itu terbentuk.
Changamoto yetu ni vipi tutaotesha chachu ya kusoma kwa watoto, hasa wakati huu wa teknolojia. Tunaamini ni muhimu kwa wahisani wetu kuwafundisha watoto umuhimu wa kusoma. Kutokana na kile tumeona, mfumo wa elimu wa Indonesia unaelekea vyema.
Kino anatumai kuweza kubadilisha maisha ya watoto hawa na anasema kuwa safari yake imemfikisha maeneo ambayo hakuwahi kufikiria atafika. Wazir Hamsin, BBC.
Muda si mrefu kutoka sasa tutakuwa na Beryl Wambani kwa habari za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena habari za michezo sasa na BMW Beryl. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Na usiku wa leo, muda sio mrefu kutoka sasa, Manchester United watakuwa wageni wa Wolverhampton Wanderers katika mechi ya ligi kuu ya England. Wolves ambao waliwashinda United katika kombe la FA wanapania kuwashinda mara mbili katika msimu mmoja kwa mara ya kwanza tangu mwaka 79. Lakini ushindi kwa Man U utaipeleka hadi nafasi ya tatu kwenye jedwali. Ole Gunnar Solskjaer atawakosa Sanchez, Valencia, Eric Bailly na Matteo Darmian, lakini Anthony Martial ambaye hakumaliza mechi kutokana na jeraha siku ya Jumamosi walipocheza Watford atajumuika na kikosi pamoja na Lukaku na Victor Lindelof. Katika mechi nyingine itakayosakatwa hii leo, Fulham huenda wakawa taabani na kujiunga na wenzao Huddersfield katika kushushwa daraja ikiwa watapoteza mechi yao dhidi ya Watford. Klabu hiyo imetumia karibu dola milioni 200 ili kuwania wachezaji wapya na pia kubadilisha meneja mara mbili, lakini hii haijawaepusha msimu mgumu, kwani wamepoteza mechi 8 za mwisho walizocheza na wana pointi 17 pekee. Kwa sasa jedwali linakaa hivi: Arsenal inashika nafasi ya tatu na kukaa juu ya wapinzani wao wa jadi Tottenham kwa mara ya kwanza msimu huu baada ya kuwashinda Newcastle kwa magoli 2-0. Haya ni matokeo bora zaidi kwa Arsenal kwa zaidi ya miongo miwili kwa kushinda mechi 10 mfululizo wakiwa nyumbani. Upande mwingine mwa jedwali unakaa hivi, japokuwa baada ya mechi za leo na kesho usiku huenda kukawa na mabadiliko kadhaa hasa kwenye nafasi za 4 bora.
Rais wa shirikisho la kandanda la barani Ulaya yani UEFA, Aleksander Ceferin, amesema atatoa maelekezo kwa waamuzi kuwa na ujasiri na kuweza kusimamisha michezo ikiwa kuna cheche za matusi za kibaguzi kutoka kwa mashabiki zikielekezewa wachezaji. Winga wa Chelsea na timu ya taifa ya England Callum Hudson-Odoi alizongwa na ubaguzi wakati wakicheza na Dynamo Kiev na Montenegro mwezi uliopita. Mshambuliaji wa Manchester City Raheem Sterling pia alitukanwa akiwa Stamford Bridge mwezi Disemba. Meneja wa Chelsea Maurizio Sarri, Jurgen Klopp wa Liverpool na Mauricio Pochettino wa Tottenham ni miongoni wa wale waliosema wataondoa wachezaji wao uwanjani ili kukabiliana na nyimbo za kibaguzi. Klabu ya Everton na polisi wa Northumbria hapa Uingereza wanachunguza tukio lililohusisha mlinda lango wa England Jordan Pickford mwishoni mwa wiki. Video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha mchezaji huyo wa Everton mwenye umri wa miaka 25 akihusika katika vurugu mitaani. Pickford alicheza Jumamosi wakati Toffees waliwavaa West Ham katika uwanja wa London. Aliandikisha historia kama kipa ghali zaidi wa Uingereza baada ya Everton kulipa pauni milioni 25 kumsajili kutoka Sunderland. Katika kombe la dunia ya mwaka 2018 alisifiwa kuwa mojawapo ya sababu za England kufika nusu fainali kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 90. Na tukimalizia, Mick Schumacher, mwanaye Michael Schumacher, sasa amechukua mikoba ya baba yake kama dereva wa magari ya langalanga miaka 12 baada ya Michael kuondoka Ferrari. Kunradhi, alifanya majaribio ya siku mbili nchini Bahrain kupitia magari ya Ferrari na Alfa Romeo. Huu unatazamiwa kama mwanzo wa mpango wa kumjumuisha kwenye mashindano ya magari ya langalanga akifuatia nyayo za babake. Mick mwenye miaka 20 alikuwa na miaka 14 wakati babake alipopata ajali kwenye mchezo wa kuteleza kwenye theluji. Michael Schumacher alishinda mataji 5 kati ya 7 akiwa dereva wa Ferrari. Ni hayo tu katika michezo kwa Salim.
Asante sana Beryl Wambani, na mtuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na taarifa ya wagonjwa wale kuruhusiwa kutoka katika hospitali kuu ya Kenyatta. David Captain wa Nairobi. Asante sana David, unasema Wakenya wengi ni wa kipato cha chini, hawawezi kujilipia hospitali na huduma ya NHIF, hii ni bima ya afya, imewekwa kiwango cha juu kwa madai, unasema hivyo. Ali na Maua Zanzibar, asante sana, unasema ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira na ubadhirifu wa baadhi ya taasisi ndio unasababisha wananchi kuteseka. Na Mimwani Kenneth wa Bukoba na shauri ni bora serikali ikaanzisha huduma ya matibabu bure kwa watu wasiojiweza. Kumbuka tunaweza kuendelea kujadili swala hili kupitia mitandao ya kijamii. Naam, na hatimaye katika michezo wa Japani wametengeneza roboti inayoweza, tazama, kucheza 3-pointer kwenye mpira wa kikapu. Roboti huyu, hii mashine imepachika vikapu 5 kati ya 8, na wataalamu wanasema kiwango chake hapa kimeshuka. Na roboti huyu alikuwa akipambana na wachezaji wa kulipwa binadamu na akawazidi. Imeundwa na kampuni ya Toyota. Aliwatandika vikali sana. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.